Joseph Joel. Yaani mazingira tulivyoyakuta kule ilikuwa hivi, yaani yule jamaa amepigwa akarudi tena, alivyorudi tena ndo akachomwa na mwanamke na kisu, sawa eh? Kwa sababu alienda amepigwa na watu wengine akarudi tena, alivyorudi tena ndo akapigwa na mwanamke na kisu. Baada ya kupigwa na kisu ndo mauti wake ulivyomkuta, kwa sababu tumefika bado hospitali tukaambiwa hii kisu imezamia wapi? Kwenye nini? Kwenye mbavu. Mbavu. Kwa hiyo ina maana kuwa kuna hewa ambayo ingii ndani. Kwa hiyo ina maana kuwa ile hewa ya nje ikiingia ndani ndio inaharibu hiyo kitu. Chanzo ni mwanamke. Ni mdemu wake. Akamkuta mtu yuko baa na mwanamke mwingine akammind na mwanamke mwingine.
Mimi naitwa Restricted au Godi Mushi official. Chanzo kwa sababu eneo la tukio hatukuweko, lakini kwa maelezo na mujibu wa watu waliokuwepo kule Kateshi, eneo tulipofika kule, kuna mmoja ambaye alikuwa ni shahidi alitueleza kuwa huyu mtu ambaye ndo ndugu yetu, ambaye ndo kaka yetu sisi, ambaye ndo msiba wa leo hii, huyu mtu alipofika Katesh kule aliingia kwenye baa moja ambayo ni mazoea yeye anafikaga hapo, sio kwamba ni stranger, sio kwamba ni mgeni maeneo hayo. Kwa hiyo ni mtu anayejulikana, lakini ni wa huku. Lakini alipofika pale ana mtu wake ambaye ni wa kike, ambaye ni mwanamke ambaye anafanya kazi eneo hilo hilo. Sasa katika walikuwa na mahusiano wanavodai kule, walikuwa na mahusiano na huyo mtu. Sasa yale mahusiano, yule mwanamke yeye akaleta complicates alivyomuona yule mtu, kana kwamba hatuelewi kilichompelekea yeye labda kuwa staili ile yule mwanamke wala nini. Kwa hiyo yeye alifanya tu mazingira fulani labda kama kujitetea yeye anavodai, kwa sababu tulipofika kule tukapewa kwamba tukaambiwa mtu alikuwa na kesi ya kujeruhi au ya shambulio, lakini baadaye chaji yake imebadilika na kuwa ni ya mada. Kutokana na nini? Yeye mwenyewe alikuwa anajua tu kwamba anafanya tukio kwamba labda yani unajua labda kama vile atafanya tu kwa kumrekebisha mtu au na nini, yeye alivyohisi, lakini kumbe baadaye anampelekea umauti hicho kitu. Hayo ndo mazingira tulioambiwa kule. Sio mazingira fulani ambayo ni kwamba kama huyu marehemu angekuwa ni mtu ambaye hajulikani au hawajuani na huyu aliyemuua, ina maana ilikuwa sio mazingira hayo, watu walikuwa wanaaminiana, na tulivyopewa kwamba ni watu wanajuana.
Jomba, unajua nini jomba langu? Ni staili gani mkali wetu kaletewa staili fulani hivi ambazo sisi staili tumekutana naye kama mkali ndani ya wiki moja, tukaenda mkali kaja pale hivi katusapoti, umeona, katika moja na mbili akashuka zake akaniambia nenda kutafuta nini maharakati. Katika harakati kwenda kutafuta harakati, kaenda kukutana na hiyo nini hiyo majanga. Majanga yenyewe aliyokutana nayo ni majanga katika moja na mbili kafezeshiwa, ushaona, na kafezeshiwa. Umeona, hiyo siku mkali kaniita kaniambiaje, mjo chali wangu, kaja kanichomesha fegi mkali kiroho mbaya, tukachoma fegi. Tulivyochoma fegi tulivyomaliza, mkali dakika za 90 anakuja kupiga simu mkali wetu anatuambia kama staili gani. Aise, mimi nimekutanishwa mazingira gani? Mazingira ambayo nilikuwa na pisi yangu, nimekutanishwa hiyo mazingira ambayo haifai. Hiyo mazingira ni nini? Nimepigwa jabali mingi za mbavu, nimepigwa beto ya shingo. Kama mkali kaja akabonga. Katika kubonga kwake yule mkali, mwacheni huyo pisi avute mbele na mambo yake. Muona jomba, kavuta mbele na mambo yake. Poa. Hatuwezi kumwachia mtu ambaye yuko hatiani. Kavuta mbele na mambo yake.
Alokufa anaitwa Balozi. Balozi kuchuka tunamuita Balongo. Sawa bana. Balongo amedanja kutokana na kwamba ni mambo tu ya maisha. Kifo kikishapangwa kimepangwa. Si hatumlaumu mtu wala haiwi kitu kwa mtu. Kwamba imepangwa na Mungu, siku yake imefika, imefika. Mimi siku yangu ikifika, akampiga kisu ya shingo, amedanja msela. Lakini hatumlaumu mtu kutokana hii ni chugani yani. Sikiliza kwanza, kifo kikipangwa kimepangwa. Na hata wewe ukipangiwa kifo umepangiwa. Unaweza kadondokana na mavi ya ndege ukadanja.
Fuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.